Mume wangu, unajua kama kesho Alhamis, kesho kutwa Ijumaa ndo ile harusi, na mpaka sasa hivi hujanipa mchango wala pesa ya sare ya kijora.
Naam. Ehe. Ah! We mke wangu, mimi nimekaa hapa nimetulia, najua leta wazo la maana, kumbe zungumza mswala ya mchango wa harusi. We mimi mwenyewe pesa ya sabuni anishinda kukupa ukafua ili koti.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nini? Sitoi jambo.
mume wangu, kumbuka mambo na watu, nipe basi japo ruhusa niende.
He, mambo na watu, hakuna mambo na watu hapa. Hapa kuna kwenda kokote. Wakumbuka na talaka zo mbili zimetulia, eh? Na hiyo itakuwa ya tatu. Ukija ukiondosha mguu wako hapa itakuwa ya tatu. Tena usijerudi hapa.
Haya mambo ya talaka ya tatu tena yamekujaje jamani?
Yamekujaje? Sasa wewe ondoka. He. Tena uingie ndani, usikae nje peke yako ukaja nkaibiwa hapa. Ushasikia? He. Ulikuwa wapi? Mie nishangaika majirani wote wa hapa nishakuulizia.
Natoka ile safari ya harusini. Tena hapa umeshaniacha, mimi si mkeo tena.
Eh? Ha? Kwa hiyo hujanisikiliza yale yote nilokuambia? Wewe huoni kama kuzaidu baba hati we? Mta mzima huwa nigombania mie.
Sasa ukawaambie na wanaume wenzio, talaka za kutundika mbaya. Umeona sasa leo hii mimi unanitaka na ukinitazama mtoto mashallah.
Kweli?
Nipishe.
He.
Nipishe.
Kwa hiyo umeenda kweli?
Ndiyo nimeenda.
He. He. Mke wangu, toba, kumbe si mke wangu. Halafu hili jamaa mbaya hili, miguu kama mashine ya mua. Nilikuwa nasubiri niache tu lioe, liangalie mishikio. Najuta. He.